Tumesahau watoto wetu. Watoto sasa wamekuwa wa maid. Maid ndiye anawapa itikadi, maid ndiye anawapa yale mafundisho. Baadaye tunawapoteza. Wengine hata wajui baba zao. Kuna huyu mtoto mmoja, baba alikuwa anafanya kazi mbali, kwa hivyo hata nyumbani hapo anakuja. Siku moja baba amekuja nyumbani, amebisha mlango. Kufika pale, yule mtoto mdogo ndiye anaenda kufungua. Kufungua, anaona mgeni, anarudi ndani ya nyumba, anaambia mami, tuna mgeni. Sasa mami anakuja kuangalia huyu mgeni ni nani, anagundua kumbe mgeni ni baba mtoto. Mtoto hata hajui baba yake, kwa sababu labda tumewapuuza, tumewacha, tunafikiri labda kuwatafutia inatosha, kuwatafutia karo haitoshi, kuwatafutia chakula haitoshi. They need your time, they need your love, they need your company, they need your guidance, ndio tuweze kuendelea kuweka bora familia zetu. Tuombe Mungu basi kwamba katika Kwaresma hii tutaweza kutilia mkazo mambo haya ambayo tumepewa na kanisa, tuweze kuwazia na ili atusaidie kupiga hatua katika maisha yetu. Nataka kumalizia katika kile kitabu cha Kwaresma. Ni wangapi wamekipata tayari? Labda mtapata Jumapili ya kuanzia wiki hii katika parokia zenu, ambayo itakuwa inaelezea haya mambo kwa undani. Pale nyuma, kila mwaka wanaandika jinsi ambavyo jimbo tofauti tofauti zimetoa mchango wao ama zimefunga, na ile ambayo imeenda katika ofisi kubwa ya jimbo ya kitaifa na yale ambayo yamebaki katika parokia zetu. Sisi kama Nakuru tumekuwa chini kabisa sehemu hiyo, chini kabisa. Utaiangalia wewe mwenyewe uone ni kwamba hatutoi mfungo wetu ama tunatoa inaenda mahali pengine. Let us make sacrifices. Kanisa la Afrika, kanisa la Kenya lilipata kusaidiwa miaka mingi iliyopita na wahisani, na ni kupitia kipindi kama hiki cha Lent. People denied themselves little things in their lives for the good of the church in Africa. Hata sisi tunaweza kujinyima vitu vidogo vidogo. Unaweza kujinyima credit, si ndio? Useme leo mambo ya kudownload mwezi huu nafanya nini? Nawacha. Mambo ya kuTikTok mwezi huu nafanya nini? Nawacha. Ndio angalau kile ambacho nina save pale kiwe cha kumsaidia mtu mwingine mahali pengine. Kwa hivyo tuzingatie pia jambo hilo la kujinyima kwa ajili ya wengine. Na mimi nawaombeeni Kwaresma yenye maombi, Kwaresma yenye matunda mema, Kwaresma yenye kuamsha hisia mpya katika safari yetu ya imani. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.